Kilimo kinachukua nafasi muhimu kama kichocheo kikuu cha ukuaji wa uchumi wa Tanzania tangu uhuru. Kinachangia takriban asilimia 24.1 ya pato la taifa, asilimia 30 ya mapato ya mauzo ya nje na kinaajiri takriban asilimia 75 ya jumla ya nguvu kazi ya taifa. Kwa mujibu wa Dira ya Maendeleo Tanzania mwaka 2025, kilimo kimekuwa kikitambuliwa kama moja ya sekta muhimu ya mageuzi ya kiuchumi ili kuileta Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Sampuli ya sensa ya kitaifa ya kilimo ya mwaka 2019-2020 inaonyesha kuwa kati ya kaya milioni 12, jumla ya kaya nchini asilimia 65.3 wanashiriki katika shughuli za kilimo. Pamoja na umuhimu huo wa kilimo, upungufu wa mvua unaoendelea kutarajiwa nchini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi unazidi kukiweka kilimo katika hatari kubwa.
Kwa mwaka huu utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kwamba mvua zitakuwa chini ya wastani hadi wastani, kwa maana kwamba kile kiwango ambacho tumekuwa tukikipata kwa muda mrefu ambao ni wastani wa milimita 140 mpaka 250 kwa mikoa ya Arusha na Manyara, basi kwa mwaka huu tutarajie kiwango hicho kitakuwa ni chini ya hapo.
Tumefikaje hapa? Nini chanzo cha upungufu huo wa mvua?
Sababu ya kwanza ni kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi na pia kuwepo kwa hii kitu wanaitwa La Nina katika bahari ya Pacific na kuwepo kwa hii tunaita negative dipole, kwa maana kwamba hii hali ambayo nimeshaizungumzia kwenye bahari ya Hindi. Hayo matukio mawili tosha yanaonyesha kabisa kwamba wazi yatapelekea kutokuwepo kwa mvua za kutosha katika ukanda wetu.
Kilimo kinachangia kwa sehemu kubwa kwa sababu inakadiriwa zaidi ya asilimia 38 ya uchafuzi wa mazingira unachangiwa na kilimo. Na kilimo chenyewe kinachangia kwa sababu tukitumia mfumo wa kilimo ambao si rafiki kwa mazingira, unaruhusu uchafuzi wa utando wa dunia au kitaalamu wanaita ozone layer, na hivyo kwenda kuleta mabadiliko ya tabia nchi kwa sehemu kubwa. Kile kitendo tu cha mkulima kulima au kutifua ardhi pia kinaruhusu hewa ambazo ni chafu zilizohifadhiwa kwenye udongo kwenda juu hewani na vile vile kuharibu utando wa uso ya dunia. Kwa hiyo kilimo kinachangia kwa sehemu kubwa sana. Kwa hivyo sasa ni wakati muafaka kwa wakulima kuweza kujifunza mbinu ambazo ni bora kwa ajili ya kilimo, kwa maana ya kufanya mazingira tunayoyatumia kwa ajili ya kilimo kuwa ni rafiki kwa wote. Na tunaposema mazingira, maana yake tunahusisha viumbe hai wote, wakiwemo wadudu, aidha unaowaona kwa macho au wadudu wale usiowaona kwa macho, lakini na binadamu pia awe ni salama katika mazingira yale.
Pamoja na kilimo kutajwa kama chanzo cha mvua kuendelea kupungua, lakini pia ziko shughuli za kibinadamu kama vile ukataji wa miti hovyo, moshi wa viwandani pamoja na ufugaji. Je, nini kifanyike ili kukabiliana na hali hiyo ya upungufu wa mvua?
Sisi kama mamlaka ya hali ya hewa tunashauri kwamba wananchi waendelee tu kuhifadhi mazingira wakishirikiana na serikali ama taasisi zinazohusika katika kuhifadhi mazingira, kwa sababu chanzo kikubwa cha mvua ni mazingira pia, sababu mazingira yanapoharibiwa basi na ukosefu wa mvua unakuwepo.
Cha kufanyika kikubwa ni watu wote kwa namna mbalimbali kuja kwenye kampeni au kuhusika kwenye harakati mbalimbali zinazoweza kusababisha hali ya hewa kuwa nzuri, kwa maana ya kwamba mazingira yetu yawe ni mazuri. Hivyo tunahitaji kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo mojawapo kwa wakulima sasa kutumia kilimo cha kiikolojia. Na tunaposema kilimo cha kiikolojia ni kilimo ambacho kinatumia njia jumuishi katika uzalishaji wa chakula au malighafi zozote ili kuweza kumpatia mwananchi au mwanajamii ustawi wake kimaendeleo kwa maana ya kiuchumi, lakini pia na mazingira yaendelee kuwa ni salama. Kwa hiyo wakulima sasa ni wakati mwafaka wa kujifunza kilimo cha kiikolojia kwa sababu kinaweza kuhuisha hali nzuri ya hewa au ya mazingira yetu yakawa ni salama. Lakini kubwa zaidi tukijikita kwenye upandaji wa miti, na hili inabidi liwe kwa msisitizo mkubwa, kwa maana ya kwamba si kwa vijijini tu peke yake au kwa wakulima peke yake, hata mijini.
Ukitembea mijini utakuta kuna nyumba zipo nyingi tu, haina hata mti mmoja. Hii ni hatari kwa ajili ya mazingira yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kupanda miti kwa sababu miti inafanya kazi kubwa ya kunyonya au kutumia hewa ukaa wakati wa usiku, na hiyo hewa haiendi tena kuchafua utando wa uso wa dunia. Kwa hivyo tunapunguza uchafuzi wa hali ya hewa katika dunia yetu.
Kilimo cha umwagiliaji kinaelezwa kuwa moja kati ya mbinu mbadala ya kuendelea kuzalisha hata katika upungufu wa mvua. Mabwawa yanashauriwa kutengenezwa ili wakulima waweze kutunza maji kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini bado gharama zake zinaonekana kuwashinda wakulima wengi. Sasa je, taasisi za fedha ziko tayari kusaidia wakulima kuweza kumudu kilimo cha umwagiliaji?
Moja ya vipaumbele ambavyo wizara na serikali imekuwa nayo ni kuhimiza kilimo cha umwagiliaji, na hii ni kwa sababu ya changamoto zinazotokana na kilimo cha kutegemea mvua. Kwa hiyo pia kama benki tumekuwa na kipaumbele cha kuwezesha wakulima wetu, wale wakulima wadogo pamoja na wakulima wakubwa ambao wanahitaji mitaji ya kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na ukiangalia kwa wakulima wa mboga mboga, wengi wanategemea zaidi kwenye kulima kwa kutegemea umwagiliaji. Kwa hiyo kama benki, mitaji tunayotoa ni pamoja na hiyo ya kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Vigezo zaidi ambavyo tunaangalia ni kwanza, ni lazima mdau anayefaidika na mikopo awe ni mkulima. Lakini pili, tunategemea huyo mdau ambaye anaingia kwenye kilimo anajua anaenda kufanya nini.
Mtazamaji wa AgriSmart Online TV, asante kwa kuendelea kututazama. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata habari mbalimbali kuhusiana na masuala ya kilimo. Usisahau pia kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Hilda Kinabo.